Serikali tulipata na shida mingi. Rais aliahidi Wakenya naibu wake hatateswa, si alisema? Si aweke hiyo ahadi? Hiyo haihitaji pesa, haihitaji World Bank, haihitaji IMF, ni yeye mwenyewe. Yeye aliahidi Wakenya ya kwamba yeye hatakubali naibu wake ateswe vile yeye aliteswa. Rais alisema, hakusema? Mlimsikia hamkumsikia? Mnamwambia rais aje? Eh? Mnamwambia rais aje? Eh? Wangapi wanasema kama rais ako na shida na Rigathi Gachagua afike hapa Meru mwenyewe aseme? Eh? Si ndio? Afike hapa Meru aseme? Mimi nilichaguliwa na wananchi. Mimi rais aliniteua, nyinyi mkanichagua. Kama mtu ako na shida na mimi akuje kwenu. Wenye kusema ni nyinyi ama ni wale? Eh? Tukae ngumu. Tukae ngumu. Tukae ngumu. Tuomie. Tuomie. Mimi nimalizie nikisema, kende mwire andũ aitũ. Andũ aya matitũĩ wega. Eh? Matitũĩ we? Ithuĩ twĩ ciana cia Mau Mau. Nĩtiguo? Na ithuĩ nĩ ithuĩ twarĩ kuo, no ithuĩ twĩ kuo, na no ithuĩ tũgakorwo twĩ kĩ? Na mimi nauliza Mheshimiwa Rais kwa heshima, usikubali kuchafua serikali yako. Usikubali kudanganywa na vijana wale wamekuzunguka. Ati ukuje ufukuze naibu wa rais ambaye ako na wafuasi mamilioni ya watu. Wewe rais, ukikubali hiyo, utakosana na watu milioni 7 ya Mount Kenya. Kweli ama uongo? Ati wanamwambia rais ati Rigathi Gachagua akifukuzwa, watu ya Mlima Kenya watasahau, miaka 3 watakuwa wamesahau. Eh? Si ndio wanamdanganya? Ati hii watu ya Mount Kenya ni watu ya biashara, hata ukifukuza Gachagua uweke mwingine, baada ya miaka 3 watasahau, watakupatia kura. Ni uongo si uongo? Nyinyi kuna kitu mnaweza sahau? Mnaweza sahau? No mũriganĩrwo? Wega ndũrĩ warĩhwo na ũru. Wega ũrĩhagwo na kĩ? Rais, tulikutendea mema kama watu ya Mlima Kenya. Ulipe uzuri na uzuri, na upee watu hawa heshima ya mlima. Hawa watu ya mlima watajichagulia kiongozi yao. Nimeona wajumbe ya Rift Valley wakisema ati wanataka kuondoa waweke mwingine. Hawa hawezi chagulia sisi kiongozi wetu. Watu ya mlima ndio wanajua kiongozi wa. Tumekubaliana watu ya Meru na Embu na Kikuyu hatuwezi gawanywa. Wangapi wanasema hatuwezi gawanywa? Na mimi niwaambie, nyinyi mnapanga hiyo maneno, sisi hapana wajinga. Walitaka wapiganishe mimi, wapiganishe mimi na Kindiki, wapiganishe Kindiki na Ndindi, wapiganishe na Waiguru. Sisi hapana wajinga. Sisi ni watu werevu. Hii maneno tuliiona wakati ya Rais Moi ya kupiganisha watu. Hii ni mambo tumezoea, lakini tumechanuka, tumechanuka. Wangapi wanasema tumechanuka? Wangapi wanasema tumechanuka? Nasikia watu wanasema wafanye yote, bora wasifanye nini? Bora wasifanye nini? Wafanye yote lakini wasifanye nini? Wapange njama yote lakini wasifanye nini? Watupangie maneno yote lakini wasifanye nini? Mimi niko na viongozi hapa, nataka wamsalimie. Tuko na women rep wetu. Eh? Ni wewe kwaria? Haya, panda pale juu, wacha hii muungwana, wapi? Wapi huyu?
Ameru, eh? Ameru! Turi babega? Ibukenete Deputy President ai guku? No wetu kana ti wetu? Ibumwendete? Na indi enda kwira William Ruto uju, kura iria twaikirie ki national government, kura 87% twaikitie nontu bwa nchambe yetu. Na baatu tutikwenda mucetho. Hatutaki mchezo. William Ruto asikie akiwa mbali yako. Akigusa Gachagua, amegusa mlima yo. Mko tayari?
Tutapambana na Deputy President Gachagua, tunakupenda sana. Na wewe liwe liwalo, kaa ngumu, sababu wewe ndio unatetea watu wa mlima. Na William Ruto wakati alikuwa Deputy President wa Uhuru Kenyatta, hii kitu ilikuwa kwa BBI, ndio watu wetu wa mlima tuache kukosa pesa mingi. Sisi tukaweka hii kitu kwa one man, one vote, one shilling kwa Mount, kwa BBI. William Ruto ndiye alipigana na hiyo BBI. Sasa Riggy G amekuja akisema lazima watu wa mlima watu wapewe haki yao. Ni ukweli ama si ukweli? Mnataka tupewe haki yetu? Na sisi nataka kuambia watu wa Nyeri, watu wa mlima yote, sisi tuko nyuma ya Rigathi Gachagua. Na my brother, usiogope, usindini usiku na mchana, usiogope. Haya, ya mwisho,